Kulingana na judgment sheet ya majaji, mshindi ni msichana aliyevalia nambari 9, Baby Kalala.
Warembo kati ya 30 wanaowania taji la Miss Tanzania mwaka huu mwishoni mwa wiki wameonyesha vipaji vyao katika shindano dogo la kusaka mshiriki mwenye kipaji zaidi mbele ya watazamaji na wapenzi mbalimbali wa masuala ya urembo jijini Dar es Salaam. Mrembo Baby Love Kalala ambaye alionyesha uwezo wake katika kucheza ngoma za asili ndiye aliyechukua nafasi ya kwanza katika shindano hilo, na E-Newz ilipata nafasi ya kuongea naye kuhusiana na ushindi wake.
Kwanza ni talent ambayo nimefanya kipekee. Kucheza na nyoka unajua ni kazi. Alafu kwa mtoto wa kike, unajua mimi napenda sana kucheza na wanyama. That's why utundu wangu umenifanya nikashinda. Mimi ndio mwenyewe kwa sababu niko unique, unajua niko tofauti na wengine. Wengine wamecheza nyimbo za nje, mimi nimecheza asili kabisa na nimetumia kitu cha asili, mnyama. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Mwimbaji nyota wa miondoko ya R&B na hip hop Akon aliyewasili nchini Kenya jijini Nairobi katika onyesho la muziki hivi karibuni ameweza kuonyesha moyo wa upendo kwa kujali wanyama kwa kununua mtoto wa tembo. Nyota huyo aliyekonga nyoyo za mashabiki nchini humo alivutiwa sana na mapokezi makubwa humo nchini, ambapo aliandika kupitia mtandao wa Twitter kuwa siku za nyuma alipofanya ziara zake alitamani sana kununua mnyama aina ya pundamilia. Kwa sasa Akon amekamilisha ndoto zake kwa kununua mtoto wa tembo kutokana na kuvutiwa sana na viumbe hao wazuri. Je, nyoka? Baada ya muda kupita tangu afiwe na mama yao mzazi, maneno na uvumi mwingi umetanda kuhusiana na wasanii wa kundi la muziki la P Square wa nchini Nigeria kuhusika na kifo cha mama yao, kikielezwa kimehusishwa na mambo ya ushirikina. Wakihojiwa na jarida moja la burudani la nchini humo kuhusiana na uvumi huo, P Square wameeleza kuwa taarifa hizo zimekuwa zikiwasumbua sana na imefikia wakati wao kama kundi kuachia watu waongee watakavyo, kwani kila mtu ana uhuru wa kuongea. Aidha, wasanii hao pia waliulizwa kuhusu kujiunga na dhehebu la Illuminati na mengineyo ya kishetani. P Square wamesema kuwa wao wanamwamini Mwenyezi Mungu na wamewataka watu kuelewa wazi kuwa mama yao alifariki kutokana na kuugua kwa muda na sio kwa sababu ya imani za kishirikina. Wameipata hiyo P Square.
Nga sirina maanyi kuba Mukama tuula mu nze.
Mwanamuziki maarufu nchini Uganda Juliana Kanyomozi ameweza kuwapiku baadhi ya wasanii maarufu kwa kutwaa tuzo ya Best International Afrobeat Act katika tuzo za BEFFTA 2012. Sherehe za utoaji wa tuzo hizo za mwaka ambazo hufanyika kwa awamu ya 4 zilifanyika hivi majuzi jijini London, ambapo msanii nyota kutoka barani Afrika walihudhuria wakiwemo Jose Chameleone, Fally Ipupa, Nameless, D'banj na wengineo wengi. Nyota huyo aliwahi kutoa tuzo ya msanii bora wa kike katika tuzo za PAM mwaka 2008 ameeleza kuwa mpambano huo ulikuwa ni mgumu, lakini haikumzuia kumpiku Jose Chameleone na wasanii wengine nyota barani Afrika. Congratulations Juliana. Pole sana Jose Chameleone. It's diva time.
Ngolo bwe ntunula mazima ndaba nti awatali ggwe Mukama yenze nandi.
Bado na disturb peace ya kategori zao na enjoy hawanihusishi cause miso mwenzao jo the one and only brand kama Blue Magic 24/7 material zangu ni classic. Joh Makini mwamba wa kaskazini, na hii inayotazama ni E-Newz ya EATV na Dominic Nyalifa. Siamisha.
Nani siku ya Jumatatu kama kawaida basi chezea Nyalifa, this Dominic Nyalifa kama kawaida katika E-Newz, burudani ni sehemu ya maisha. Vipi weekend ilikuwa nzuri? Okay, na sikukuu je? Okay, katika Hala 5 yetu kuna brother kutoka Italy bana, huyu jamaa yuko sana, mshikaji big up sana. Anasema habari brother Dominic Nyalifa, leo najitokeza kuwapa Hala 5 Michael Dizo Njaule, Rajab Tambwe pamoja na Gustav Minja, wote hawa wakiwa Kwedi Boma Kilindi Tanga, na bila kuwasahau wana E-Newz wote, na tuendelee kuitazama EATV bana. Asante sana Mr. Na kuna brother mwingine kwa ofisini anasema naitwa Haji Tupa, Dar es Salaam Tanzania. Hai kwa wote wanaotazama E-Newz Channel 5 ni mzuka mbaya bana, unajua hilo okay. Na brother mwingine anasema naitwa Fundi Hamis kutoka Dodoma. Hala 5 kwa sana bana, big up sana mshikaji, na tuangalia video Hala 5 yetu kwa siku ya leo Jumatatu.
Yeye naitwa Laurenti Tuzo Ndunguru, napatikana kona ya Afrika sana pale. Napenda kutuma salamu zangu kwa wanangu wa nguvu, wa kwanza Janken John Junde, Lusekelo Mbwere. Kama kawaida naangalia E-Newz 5.